Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV. Mshikemshike Viwanjani ndio kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa kukupa habari ya mambo mbalimbali yanaendelea katika ulimwengu wa michezo, huku tukiwa tumemaliza mechi ya tani wa jadi jana, na baada ya hapo yapi yamejiri. Mapato ya mchezo namba 72 wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara ulizokutanisha Simba na Yanga jana Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam umeingiza shilingi milioni 404.5. Ben Mwang'onda anatupa taarifa zaidi ya habari hiyo.
Mchezo huo ulioanza saa 11 jioni umeingiza jumla ya watazamaji 50,168 ambao kwa pamoja wamechangia kupatikana kwa mapato ya shilingi milioni 404.5. Mgawanyo wa mapato hayo ni kwenye upande wa VAT, kampuni ya ukatishaji tiketi ya Selcom, shirikisho la soka Tanzania TFF, uwanja Simba kama timu mwenyeji, bodi ya ligi Tanzania Bara TPLB, gharama za mchezo, baraza la michezo la taifa BMT na chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Taarifa ya TFF iliyotolewa na afisa habari wa shirikisho hilo Clifford Ndimbo imesema kati ya fedha hizo VAT ambao ni asilimia 18 ni shilingi milioni 61.7, Selcom imepata shilingi milioni 17.9, TFF imepata shilingi milioni 16.2, uwanja shilingi milioni 48.7. Wenyeji wa mchezo Simba amepata shilingi milioni 194.9, bodi ya ligi shilingi milioni 29.2, gharama za mchezo shilingi milioni 22.7, BMT shilingi milioni 3.2 na DRFA shilingi milioni 9.7. Yanga ambao ni timu iliyokuwa ugenini katika mchezo huo haikuambulia kitu kama zinavyojieleza kanuni za ligi kwa msimu huu wa 2018-19 ambapo timu mwenyeji ndiyo inayopata mapato yote.
Naam, hayo ni mapato ya mchezo wa jana. Lakini ligi kuu ya soka Tanzania Bara imeendelea leo katika viwanja 6 tofauti hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kuhusiana na matokeo kutoka kwake Ahmad Ali.
Kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni Kinondoni, mwenyeji JKT wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya African Lyon. Bao pekee la JKT limefungwa na Abdurrahman Musa katika dakika 56 mchezo huo, ambapo African Lyon walijitahidi kutaka kusawazisha lakini hawakufanikiwa. Kwenye uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, wenyeji Ruvu Shooting wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC ya Mwanza. Nayo Singida United ikicheza kwenye uwanja wake wa nyumbani Wanamfua uliopo mkoani Singida imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Lipuli FC ya mkoani Iringa. Mbeya City imepata ushindi wake wa kwanza ugenini baada ya kuifunga Stendi ya Shinyanga mabao 2-1 kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Huko kwenye uwanja CCM Mkwakwani Tanga, wenyeji Coastal Union wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga. Mfungaji wa bao hilo la Coast akiwa ni Deogratius Anthony dakika 35. Nako mkoani Morogoro, mji Kasoro Bahari, kwenye uwanja wa Manungu, Mtibwa Sugar imeifunga Biashara United ya Mara bao 2-1.
Sasa tuingie kwa undani katika habari hizo. Katika mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa mkoani Pwani kwenye uwanja wa Mabatini, wenyeji Ruvu Shooting wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC. Mariam Songoro ana taarifa zaidi kutoka Pwani.
Timu ya Mbao FC imeshindwa kufurukuta mbele ya timu ya Ruvu Shooting wazee wa Mpapaso. Ni baada ya kufungwa bao moja lililofungwa kwa kichwa na Saidi Dulunga kwenye dakika ya 33 ya mchezo uliochezwa leo hii kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa Mbao FC Amri Saidi amekiri kuwa mchezo wa leo haukuwa mbaya, lakini ameeleza changamoto zilizojitokeza uwanjani hapo.
Game imeenda vizuri, game haikuwa mbaya, lakini hakuna kiwanja ambacho kina matatizo kama cha Ruvu, kwa sababu mwamuzi kama aliochezesha leo, mimi nafikiri sidhani kama ana sifa za kuwa mwamuzi. Goli tulofungwa, golikipa wangu amedaka mpira, ametolewa kwenye njia, amemdondosha na watu wamefunga goli, yeye kasema ni goli, pamoja na line wake namba 2.
Abdul Mutik Haji Kidu ni mwalimu wa timu ya Ruvu Shooting, anaelezea mafanikio ya ushindi wa leo.
Namshukuru Mungu kwa kumaliza game salama, kwa kupata point tatu muhimu. Kwa game ilikuwa ngumu kwa sababu Mbao timu moja nzuri inafanya vizuri katika ligi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wachezaji wangu wamepata maelekezo na tumepata point tatu muhimu katika mechi ya leo.
Kumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara kwa baadhi ya walimu wa timu pinzani mara baada ya mechi kuisha, wakilalamikia timu ya Ruvu kubebwa na baadhi ya waamuzi. Mutik anafafanua zaidi.
Unajua mimi napenda mechi zetu nyingi FA nini Azam TV wameonesha. Kwa hivyo akachukua mikanda wana tunapendelewa vipi? Kwa sababu hata timu yetu tumefungwa na Coast hapa. Tumefungwa na Ndanda. Umeona? Lakini hoja binadamu akifungwa lazima atoe complaint, lakini mimi naamini marefa amecheza uzuri, na ukiangalia vile vile ile goal tuliyopata tumeonewa sie, kwa sababu goalkeeper kampiga mtu baada anakwenda kusherehekea kampiga kiwiko, lakini referee kampa manjano.
Timu zote zipo kwenye mzunguko wa 8 ligi kuu Tanzania Bara TPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Shukran sana Mariam. Pale mkoani Tanga katika mwendelezo wa ligi kuu bara, Coastal Union imefunga Mwadui FC bao 1-0 katika mchezo ufanyika CCM Mkwakwani. Mariam Shadafa anatupa habari zaidi.
Mchezo kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya dhidi ya Mwadui umemalizika hapa katika dimba la CCM Mkwakwani kwa wenyeji Coastal Union kuibuka na ushindi wa bao 1, goli ambalo limefungwa kipindi cha kwanza na mchezaji Deogratius Anthony dakika ya 35, na mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika wenyeji Coastal Union 1 Mwadui FC 0. Baada ya mtanange huo kumalizika, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili.
Wakati mwingine wakocha tutakuwa na roho ya chuma, inaumiza tena sana, lakini nafanya kinachowezekana chochote, lakini inabidi tukifika nyumbani tukae fasi moja tujifunze kinachokosekana. Juu timu inapata bahati nyingi tena sana, tunatengeneza, tunamiliki mpira, kila tunakosea goli tunaongezea nguvu mshindani. Ndio kusema kama umaliziaji hauko vizuri, lakini kwa jumla ukiona vizuri timu ni lazima kama timu tuikae fasi moja tuone kinachokosekana. Juu hii ni sana sasa. Juu timu inacheza lakini matokeo imekataa, imegoma.
Nina vijana ambao wanaanza kucheza Premier League na kila siku wanavyocheza wanazidi ku gain confidence. Hilo linanipa moyo mimi kama mwalimu na technical bench yangu, lakini kuna mapungufu mengi ambayo unaona kutokana na ujana wao. Tuna create a lot of chances alafu tunapoteza nyingi tu. Lakini yote kwa yote ni kwamba timu inaanza kujenga siku hadi siku, lakini kubwa ni kwamba nashukuru leo tumepata alama 3, tutaendelea kujipanga ili kufanya vizuri zaidi.
Kwa matokeo hayo, Coastal Union imefikisha alama 13 huku Mwadui FC ikisalia na alama 2. Kutoka hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, Sports Lady Mariam Shedafa.
Tanga kumekucha. Katika mchezo mwingine, Stand United chama la wana ya Shinyanga leo imefungwa mabao 2-0 na Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Magoli yote ya Mbeya City yamefungwa na Eliud Ambokile katika vipindi viwili vya mchezo huo uliokuwa na kasi kubwa kwa kila timu ikijaribu kushambulia lango la mwenzake ili kutafuta alama tatu muhimu. Mnamo dakika ya 10 ya kipindi cha kwanza cha mchezo huo, Eliud Ambokile akaipatia goli timu yake ya Mbeya City kwa njia ya penalti baada ya mchezaji wa Stand United Ramadhani Bigirimana kunawa mpira ndani ya miguu 18 uliokuwa umepigwa kuelekea golini kwake. Mnamo dakika ya 43 ya mchezo, winga wa kulia wa Stand United mwenye kasi Mrundi Bigirimana Blaise akapewa kadi nyekundu baada ya kucheza mchezo usiokuwa wa kiungwana. Mnamo dakika ya 66 ya mchezo, yule yule Eliud Ambokile akaipachikia goli la pili timu yake. Nikazungumza na makocha wa timu zote mbili, nao wakawa na haya ya kusema juu ya mchezo huo.
Alafu baada ya kupata kadi nyekundu tumecheza karibu dakika 70, tuko nusu, lakini nafikiri kiufundi hapa kama kosa mengi kwa juu tumepata nafasi hatukuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi mbili wakazitumia, lakini
Naheshimia sana Singida Stand United, lakini kitu kimoja tunafanya wamekata, nategemea kama pamesha kwa element ya mchoko ndani yao. Sasa sijui kama ni mchoko wa uwanjani au ni mchuchuko wa akilini.
Inawezekana ni mchoko wa safari. Ligi kuu ya soka Tanzania Bara inaendelea kesho Jumanne kwa michezo mitatu, ambapo katika mchezo mmoja wapo Azam FC itacheza dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya. Katika mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, wenyeji Azam FC wamesema wamejiandaa vema kwa ajili ya mchezo huo. Afisa habari wa Azam FC Jafari Maganga amesema kocha wao Hans van der Pluijm ameyaona makosa katika mechi zilizopita na ameshafanya marekebisho.
Tumejiandaa vizuri kupambana na Tanzania Prisons kesho. Nichukue fursa hii kuwakaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Azam Complex kesho Na mchezo tunatarajia tutaucheza majira ya saa 1 usiku kama ilivyo ratiba yetu. Katika mchezo wa mwisho dhidi ya timu ya Lipuli, mliona mabadiliko uwanjani. Mchezaji Donald Ngoma aliweza kuingia, zilikuwa zimesalia almost kama dakika 15, na alileta uhai mkubwa kwenye timu baada ya kuingia. Kwa hiyo kurudi kwa Ngoma kunazidi kuimarisha Azam Football Club kwa safu yake ya ushambuliaji. Nasi kama Azam Football Club tunatumaini na tuna matumaini makubwa kwamba Ngoma kushirikiana na wenzie ataleta mabadiliko makubwa kutokana na kwanza ni mchezaji mzoefu, lakini vile vile ni mchezaji wa kimataifa anafaa. Kwa hiyo niseme tu tuko vizuri, na nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kuwakaribisha mashabiki wa soka mkoa wa Dar es Salaam kesho katika uwanja wa Azam Complex kuja kushuhudia mchezo kati ya Azam na timu ya Tanzania Prisons. Mara ya mwisho tulikwenda Mbeya katika season iliyopita, tuliwafunga Tanzania Prisons nyumbani kwao. Kwa hiyo this time around wanakuja tena kwetu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tunahitaji tuendeleze wimbi la ushindi mbele ya timu hii ya maafande wa magereza katika mchezo wa kesho. Asanteni sana.
Mchezo huo utakuwa hewani majira ya saa 1 kesho kupitia Azam Sports 2. Kesho kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, wenyeji Kagera Sugar watacheza na timu ya KMC katika mchezo ambao utakuwa una maelekezo au maelekeo tofauti kabisa ya mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara kutokana na matokeo ambayo timu hizo wameshakutana nayo.
Nashukuru Mungu, mazoezi yalipita salama. Nilikuwa ni just kuamsha misuli tuone kuwa itakuwa tayari kusupport mapambano ya kesho. Nashukuru Mungu, niona vijana wako sawa, hakuna tatizo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ambacho nimeona, na hiyo na nimetegemea na imani kwa kesho itakuwa mechi nzuri kwetu.
Ligi ni ndefu, ligi ni ndefu. Linapotokea goli ina maana mmefanya makosa. Tulifanya mistake, wapinzani wakatuadhibu. Naamini ni kazi ya benchi la ufundi kuweza kuangalia wapi tulikosea, tuweze kurekebisha, na pale pazuri tuendeleze maboresho ili tuendelee kufanya vizuri.
Tuiradhi kidogo kwa sauti katika taarifa hiyo, lakini tuende katika habari nyingine. Kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeanza rasmi leo kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo dhidi ya Cape Verde, mchezo ambao utafanyika huko Cape Verde tarehe 12. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Raymond Nyamihula.
Kambi hiyo iliyoanza Jumatatu hii imeanza na wachezaji wanaocheza ndani kabla ya kuungana na wale wanaocheza nje ya Tanzania. Mazoezi ya Taifa Stars yanatarajiwa kuanza kesho asubuhi kwenye uwanja wa JMK Park uliopo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo, maandalizi ya Taifa Stars yatakuwa chini ya kocha mkuu Emmanuel Amunike na wasaidizi wake mzawa Hemed Morocco na Emeka Amadi. Madaktari walio katika timu hiyo ni Dr. Richard Yomba na Gilbert Kigadie ambaye ni mtaalamu wa afya ya michezo. Mchezo wa kwanza wa Taifa Stars na Cape Verde utafanyika Oktoba 12 mwaka huu kwenye mji wa Praia huko Cape Verde, na mchezo wa marudiano utachezwa Oktoba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Baadhi ya wachezaji walioitwa katika kikosi cha Taifa Stars ni makipa Aishi Manula wa Simba na Beno Kakolanya wa Yanga. Mabeki ni David Mwantika wa Azam FC, Ali Mtoni wa Lipuli FC na Hassan Kesi wa Nkana ya Zambia. Wengine ni Gadiel Michael na Andrew Vincent wote wa Yanga, Abdi Banda wa Baroka ya Afrika Kusini na Agrey Morris wa Azam FC. Baadhi ya viungo walioitwa kikosini ni Frank Domayo wa Azam FC, Himid Mao wa Petrojet ya Misri, Mudathir Yahya wa Azam FC na Farid Musa wa Tenerife ya Hispania. Washambuliaji ni Mbwana Samatta wa KRC Genk ya Ubelgiji, Thomas Ulimwengu wa Al Hilal ya Sudan, Shaban Chilunda wa Tenerife ya Hispania, Yahya Zaid wa Azam FC na John Bocco wa Simba.
Ni hayo ambayo tunayo katika awamu ya kwanza. Je, kuna nini katika michezo mingine ambayo imefanyika leo katika maeneo mbalimbali? Twende katika mapumziko, tutakaporejea tutaendelea na mshike mshike viwanjani. Tumerejea katika mshike mshike viwanjani na baada ya kuangalia mchezo wa mpira wa miguu tukiangaza ligi kuu ya soka Tanzania Bara pamoja na UEFA, sasa twende katika mpira wa kikapu. Mashindano ya kimataifa ya mpira wa kikapu kanda ya 5 ya Afrika yameendelea leo kwenye uwanja wa taifa wa ndani jijini Dar es Salaam. Katika michezo iliyochezwa katika siku ya leo ya Jumatatu, timu za wanawake za KPA ya Kenya imecheza dhidi ya APR Rwanda, huku El Ahly ya Misri wakishindana na Olkita ya Ethiopia. Bingwa mtetezi ambaye ni KPA Ameanza vizuri katika mchezo huo kwa kupata ingawa amepata ushindani mkubwa kutoka kwa wapinzani wao APR na kupata ushindi mwembamba wa pointi 50 kwa 49.
Kwa kweli tumeanza vibaya mashindano kama mabingwa watetezi. Naweza kusema tumeanza vibaya kwa sababu labda wachezaji wangu ni wageni, hawajazoea game ngumu kama hivi, walikuwa na stage fright tunaweza kusema. Nataka niwapongeze wapinzani wangu, walikuwa wamejitayarisha na walikuwa wamejitolea. So kwangu mimi naweza kusema tactically nilikuwa kidogo juu, ni ile tu kwa tufunge, but mwisho mwisho nikamwambia kitu cha ni kufunga na tumefunga, na nashukuru kwa tumepata ushindi wetu wa kwanza.
Unajua wale wachezaji wangu naona ni watoto sana, si ndio? Mi naweza sema kama ni experience. Unajua ile équipe tulicheza naye, équipe ye na équipe inamaliza miaka mingi sana wanacheza. Wananishindia kwa experience. Hapa minota ya mwisho nimepoteza kidogo kwa sababu walikuwa wanafanyia makosa wachezaji wangu alafu hawakuweza kuingiza. Kuna free throw kama nne napoteza sahihi, kama zingeingia ningekuwa nimechukua hii game.
Michuano hiyo ya kanda tano inaendelea katika uwanja wa Taifa kuanzia majira ya asubuhi mpaka jioni kila siku jijini Dar es Salaam. Tukitoka hapa tunaenda Mwanza ambapo michezo ya taasisi za elimu nchini zimeshauriwa kuanzisha programu maalum za michezo ili kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wadogo, hatua itakayosaidia kuwajenga kiafya sanjari na kuandaa kujiajiri katika sekta hiyo. Ushauri huo umetolewa wakati wa bonanza maalum la mchezo wa mpira wa kikapu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mkoani Mwanza lililofanyika kwenye viwanja vya michezo Mirongo. Innocent Alois kutoka Mwanza anakuja na taarifa zaidi.
Mwamko wa elimu na changamoto za kimaisha zinatajwa kusababisha jamii kuipa kisogo michezo, huku moja ya mchezo ulioathirika na hali hiyo ukitajwa kuwa ni kikapu. Wapo baadhi ya wadau hawakubaliani na hali hiyo. Taasisi ya maendeleo ya jamii ya Planet imeanzisha michuano ya shule za msingi na sekondari, lengo likiwa ni kuibua na kuendeleza mchezo huo hususan kwa wasichana.
Bonanza hili tunatumiwa pia kuchagua wachezaji watakaounda timu mbalimbali zenye umri chini ya miaka 14 na 16 ambao watacheza na kupata timu zitakazowakilisha mkoa wa Mwanza katika ligi ya watoto na vijana wenye umri tajwa hapo juu.
Zaidi ya wanafunzi 300 wamekutanishwa hapa wakichuana na kuonyesha vipaji vyao katika mchezo huu wa kikapu.
Kitu ambacho mimi nime experience katika mashindano haya ni kwamba wanafunzi wengi kwa pamoja tunakutana, tunachangamana, tunashangilia, tunajifunza vitu vingi.
So wazazi, ningependa kuambia mwaruhusu watoto wa kike wanaweza kufanya vizuri darasani na wakafanya vizuri kwenye michezo.
Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, ni miongoni mwa mashuhuda vipaji hivi vya wanafunzi, ambapo pamoja na mambo mengine anabainisha umuhimu wa michezo kwa vijana na taifa.
Michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Unapoamua kulishika jambo, lishike jambo kwa akili yako na mawazo yako yote, ili mwisho wa siku likufanikishe na malengo yako.
Lakini suala la
Naam, tuweza kuangalia habari hizo za mpira wa kikapu kutoka Mwanza. Mbio za Babati Lake Half Marathon zimefikia tamati wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo mbio zilizoshindaniwa za kilomita 21 na mita 1500 pamoja na mambo mengine, michezo mbalimbali ilifanyika ikiwamo mbio za baiskeli na mpira wa miguu. Sports Lady Helen Kawiche anaripoti kutoka mkoani Manyara.
Baada ya mbio hizo kumalizika, Azam Sports ikazungumza na wanariadha kuanzia mshindi wa kwanza hadi watatu waliokimbia kilomita 21.
Kavumilia, ilipobaki kilomita 1 ndipo nikamtoroka, ikabidi nikimbie kabisa. Nikakimbia kwa nguvu zangu zote, ndio maana nikafanikiwa kuwa mshindi.
Nipo kwenye injury ya muda mfupi kidogo. Nipo na injury lakini nilijaribu tu kidogo kwenda kwa mwendo fulani ambao kiasi ya kwamba niweze kumaliza. Sikuwa kwenye competition ile ya kwamba kulazimisha ili niweze nilijaribu kwenda kwa mwendo ule wa size ili niweze kumaliza mashindano vizuri.
Mgeni rasmi katika mashindano ya Lake Babati Wildlife, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustine Senga anasema lengo la mashindano hayo ni kuikumbusha jamii namna bora ya kulinda na kuhifadhi ziwa Babati.
Lakini burudani hii imebeba ujumbe kama mnavyofahamu, mashindano haya yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kueneza elimu ya ulinzi wa mazingira na utunzaji wa wanyama waliopo katika ziwa letu la Babati. Kwa hiyo tuwashukuru waandaaji.
Katika mpira wa miguu, timu ya Mrara FC iliibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya City Boys. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Tukiwa bado kwenye riadha, mwanariadha nyota wa Tanzania Felix Simbu anatarajia kukimbia mbio za New York Marathon zitakazofanyika nchini Marekani Oktoba 4 mwaka huu. Simbu akiongea na Mshikemshike Viwanjani amesema kwamba yupo fiti na anayo matumaini makubwa ya kufanya vema katika mashindano hayo ya New York Marathon. Ramadhani Mvungi anatupa taarifa zaidi.
Mfukuza upepo huyo wa Tanzania amebainisha hayo akiwa jijini Arusha punde baada ya kukamilika kwa mbio za Mount Meru Marathon alizokuwa ameshiriki kama mhamasishaji, na kuwataka wanariadha nchini kuzidisha jitihada na malengo ya kufanya vyema kwenye mashindano ya ndani na yale ya kimataifa.
Haitajalisha ni taifa lipi, tutapambana na taifa lolote kupitia mchezo huu. Haijalishi changamoto gani ambazo zinatupata, lakini tutajitahidi kwa namna yoyote ile. Tutakula chakula kile ambacho kitapatikana, tutapata muda wa kupumzika, kunywa maji ya kutosha, na tutafanya mazoezi siku hadi siku, kushirikiana na makocha wetu. Kwa kikubwa, tuwe wamoja, tufanye mazoezi ambayo yanalenga kupata viwango vya kitaifa na kimataifa.
Katika mbio za Mount Meru Marathon, wakimbiaji wa Tanzania Daniel Sinda na Angelina John wamefanikiwa kufanya vyema na kushika nafasi za kwanza na kutoa medali pamoja na zawadi ya fedha taslim shilingi 500,000 kwa kila mmoja.
Unapokimbia unabidi ujiamini. Kwa hiyo leo nimekimbia, nimejiamini na nimeshika nafasi ya pili. Kwa hiyo najisikia faraja sana.
Ushindani uko vizuri, sababu naona ni vizuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuchukua na position nzuri kwenye half marathon.
Mbio za Mount Meru Half Marathon zimefanyika kwa mara ya 4 mfululizo tangu ziliporejeshwa upya. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Tukitoka katika riadha twende kwenye viwanja. Serikali imesema viwanja vingi vya michezo katika halmashauri mbalimbali nchini vinakabiliwa na changamoto ya ubora, hali inayochangia kukwamisha upatikanaji wa vipaji kupitia michezo. Mwanamichezo wetu Esther Sumira kutoka Geita anatueleza zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati akifunga mashindano ya ligi ya Doto Cup katika uwanja wa Lunzewe uliopo wilaya Bukombe mkoani Geita, kufuatia ombi la mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko kuiomba serikali kukiboresha kiwanja cha Lunzewe ili kuendelea kuibua vipaji kupitia mashindano yajayo.
Na kwa kweli viwanja vyetu umeviona, Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ndio mwenye maviwanja yote hapa nchini. Hivi kwani sisi ni dhambi uwanja huu ukatengenezwa vizuri, mwakani mpira ukipigwa uwe na uhakika ukidunda utatua wapi? Tunakuomba tu ikiwa itakupendeza, wakati unawagawia wengine na Bukombe utukumbuke.
Tunahitaji michoro ya hii kiwanja kikae sawa sawa, na michoro hii hamwezi kufanya nyewe wenyewe, lakini kupitia wizara yangu mimi mwenyewe naweza kuwatoa wataalamu wakaja hapa, wataalamu wa TFF pamoja na Baraza la Michezo ya Taifa wakawasaidia, lakini hawawezi kuja tu bila ile hali yenyewe kuonyeshwa na halmashauri husika. Baada ya hapo tutaelewa sasa mahitaji ni nini. Mimi na uhakika mtaweza.
Mkuu wa wilaya Bukombe Saidi Nkumba amesema wilaya Bukombe imejipanga kuhakikisha inainua vipaji vya vijana na kuiomba serikali na wadau kuwaunga mkono.
Mwaka kesho nina imani wenzetu watafanya kama haya. Mimi na hakika tutafanya mambo makubwa zaidi kuliko tuliyoyafanya mwaka huu.
Mashindano hayo yamehitimishwa kwa kuzikutanisha timu ya Small Tiger kutoka Liamba Mgongo dhidi ya Ushirombo Rangers, na aliyeibuka ushindi ni timu ya Ushirombo Rangers kwa kufunga magoli 2-1 na kujinyakulia shilingi 500,000, jezi 3, mipira 3 na kombe. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Asante sana Esther Tumira, ambapo unatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Kumbuka baada ya mimi kuondoka hapa pia kwa upande huo pia usisahau kuangalia Sultan mambo yakiwa yananoga. Lakini kesho ligi kuu ya soka Tanzania Bara inaendelea kunoga hapa. Sisi ni soka, burudani inaendelea.